Rais, we bring in the ceremonial Land Rover. The rest of us, we remain settled in the presidential dais, kindly. Wapiga picha niombe kwa heshima tusonge so that we have a clear path. Kindly, wapiga picha. His Excellency the President of the Republic of Kenya mounting now the ceremonial Land Rover aweze kusalimia wananchi na kuwapungia mkono wananchi wa Jamhuri ya Kenya waliopo hapa. Haya, tuweze kwenda, asante. Tumpungie mkono wananchi wakati Mheshimiwa Rais anapita karibu na pahali tumeketi. Tumpungie mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya. Wapiga picha niombe tena turudi nyuma jameni. Let us kindly facilitate a safe and smooth exit. Tumsalimie Mheshimiwa Rais, tuweze kumpungia mkono akizungushwa uwanjani in the ceremonial Land Rover. Tumpungie mkono wananchi in the ceremonial vehicle. His Excellency, the President of the Republic of Kenya and Commander-in-Chief of the Defense Forces. Tumpungie mkono, tumpungie mkono wananchi. Tumpungie mkono Mheshimiwa Rais, tumpungie mkono wananchi.
If you could come down so that we thank you, Your Excellency. Wale wengine tubaki tumeketi kwenye jukwaa so that we prepare departure protocols kindly. Tulete msafara wake Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya. Tulete msafara wake Mheshimiwa Rais sasa. Msafara wake Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya. Na Mheshimiwa Rais atakapoondoka uwanjani, niombe tulete msafara wake Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Uganda. We prepare the motorcade for His Excellency, the President of the Republic of Uganda. Naomba turudi nyuma so that we follow the proceedings kindly. Bado turudi nyuma kidogo, niombe kwa heshima. The motorcade for His Excellency, the President of the Republic of Kenya departs.
Ng'atutiot inegei
Asante, tuweze kusonga sasa kwa haraka kidogo, kwa haraka kidogo, so that we bring in the heads of state and government most kindly. Niombe sasa tulete msafara wake Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Uganda. Let us please bring the motorcade for His Excellency, the President of the Republic of Uganda. The motorcades, kindly, faster. The heads of state and government will be seen off by the Deputy President of the Republic of Kenya.